Mimi naitwa Gideon Gwahiye, ni mzee wa kanisa hapa Shalom Temple, lakini pia ni mlezi wa idara ya wanawake watumishi na maendeleo hapa kanisani. Ya mwanamke kibiblia ni mwanadamu wa jinsi ya kike ambaye ameumbwa na Mungu kwa makusudi maalum katika nyumba ya Mungu, lakini pia katika jamii. Mwanamke aliumbwa baada ya kuona mwanadamu ana kitu anapungukiwa. Akasema yeye mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo kwamba si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Mwanamke ana nafasi kubwa katika familia. Kama tunavyofahamu, wanadamu wote wanazaliwa kupitia kwenye matumbo ya wanawake. Kwa hiyo kwa maana hiyo kila binadamu anapaswa kumuona mwanamke ni mtu wa maana, ni muhimu, kwa sababu bila yeye wengine tusingeweza kutokea. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kuheshimiwa katika jamii, lakini pia katika familia na hata kwa kanisa. Na ndiyo maana kanisa letu likawapatia wanawake idara maalum baada ya kuona umuhimu wao katika nyumba ya Mungu. Na ukiangalia katika makanisa mengi idadi ya wanawake ni kubwa. Na hiyo inadhihirisha moja kwa moja kwamba ni watu wa maana na wa muhimu, tunawahitaji kuwa nao katika kanisa. Katika Biblia wanawake wamepita katika historia tofauti tofauti. Tukiangalia kipindi cha Waamuzi, na wanawake walikuwemo katika kuchukua nafasi hiyo kama mwamuzi katika Biblia. Lakini pia Biblia imewataja wanawake kwamba ni wa muhimu baada ya kuona kwamba hata kipindi kile Roho Mtakatifu anashuka. Yesu mwenyewe aliwaambia wawepo wote. Na hata katika Agano la Kale alishawahi kusema kwamba ataleta Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili, wanawake na wanaume. Hiyo inadhihirisha wazi kwamba Mungu ana makusudi ya kuwatumia wote kwa namna tofauti tofauti kulingana na hali halisi na matakwa ya jamii husika. Kwa asili mwanamke ana asili ya kupenda, na akipenda amependa kweli. Haangalii mazingira ama shida itakayomkuta. Madamu amependa atasimamia lile ambalo ameliamua kulipenda. Ndio maana hata wakati wa Yesu wanafunzi wake wale wengine wa kiume walikimbia wakaenda kujificha, lakini wamama hawa walifuatilia mpaka siku Yesu anakufa, wamama walikuwepo pale. Lakini si hivyo tu, hata siku anafufuka, wa kwanza kupata habari ya ufufuko wa Yesu walikuwa wanawake. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema wahubiri wa kwanza wa ufufuko wa Yesu ni wanawake. Kwa hiyo wana nafasi kubwa katika kueneza Injili. Kwa sasa kuna mabadiliko makubwa. Zamani, unajua, baada ya anguko mwanamke alihesabiwa kama kiumbe ambacho hakifai, kiumbe chenye mapungufu mengi, kiumbe ambacho hakistahili hata kusimama mbele ya watu na kutoa maoni. Lakini kwa sasa hali inaenda inabadilika baada ya wanawake hawa kufika mahali Mungu akawasaidia wakagundua kwamba wanayo nafasi mbele za Mungu na wanasimama katika nafasi zao vizuri, na jamii inaona kile ambacho wanaweza wakafanya. Na kwa sasa hivi sio siri, tuna viongozi wakubwa wanafanya vizuri na ni wanawake, Wanafanya vizuri, wengine wanaongoza makanisa, wanafanya vizuri. Kwa hiyo inadhihirisha na kuthibitisha kile ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Dhana ya usaidizi ni baada ya Mungu aliona kwamba katika uumbaji wake ili ukamilike anahitajika mtu mwingine wa kukamilisha hilo jambo. Kwa mfano, suala la kuumba Mungu alifanya mara moja. Na hakutaka kuendelea kuwa anaumba. Kwa hiyo alihitajika mwanamke atakayeshirikiana na mwanaume kuendeleza uzazi. Lakini ule uhai uliwekwa ndani ya mwanaume, lakini ili kiumbe kingine kiweze kutokea anahitajika huyo wa jinsia ya kike. Ndio maana halisi ya msaidizi. Lakini si hivyo tu, hata katika mahusiano yao kuna mambo ambayo huyu mwanamke anapaswa kuyafanya ili kusaidiana na mwenzake. Kwa hiyo usaidizi unakuja kwa namna hiyo, sio kwamba ni wa hali ya chini. Yaani wana umaana ulio sawa, isipokuwa tu yale majukumu ndiyo yanayowatenganisha, ambayo yakiwekwa pamoja kunatokea kitu ambacho ni kamili. Ndicho nilichosema mwanzoni kwamba athari ya anguko, yaani ile athari ya anguko ndiyo iliyosababisha hayo yote. Lakini mwanzoni, hata tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ile, Adamu anapotoka usingizini akamkuta Eva yuko pale, jambo alilosema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Ile mwanamke maana yake mwanadamu wa jinsi ya kike, hadhi yake ni sawasawa na ya kwake, isipokuwa tofauti imekuja kuletwa baada ya anguko. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea na haya masuala ya utandawazi. Zamani kuna vitu vingine watoto walikuwa wanajifunza kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo namna mzazi anavyoishi na kuendesha familia, na mtoto atafuatisha hivyo hivyo. Lakini sasa hivi watu wanaona vitu vingi kwa wakati mmoja. Mtoto bado mdogo sana, lakini alishajua mambo makubwa. Sasa mambo kama hayo ndiyo yanayosababisha sasa hata yale maelewano yanakuwa ni shida kidogo. Ni shida. Lakini pia hata mafundisho ya namna ya watu kuishi pamoja yamepungua sana siku hizi. Siku za nyuma kulikuwa na masuala ya jando na unyago. Vijana walikuwa wanaandaliwa namna ya kuwa mwanaume, namna ya kuishi na mke, namna ya kuangalia familia. Lakini na mabinti walikuwa wanafundishwa namna ya kumhendo mume, namna ya malezi ya watoto, namna ya kufanya mambo pale nyumbani. Sasa hivi hayapo. Ya siku ya kwanza tuliweka msingi, tulizungumza juu ya uthamani wa mwanamke na wajibu wake. Nikawapitisha katika maandiko yanayodhihirisha kwamba mwanamke ni wa thamani mbele za Mungu. Thamani yake iliharibika wakati ule dhambi ilipoingia katika maisha ya mwanadamu. Lakini Yesu alipokuja aliondoa ile hali ili mwanamke arudi katika hadhi yake. Ndiyo maana hata wakati anafufuka, wa kwanza kukutana naye walikuwa ni wanawake, ukiwa ni ujumbe maalum kwao kwamba sasa wanalo jukumu la kupeleka Injili, si wanaume tu, na wao. Kwa hiyo nilizungumza nao kwa habari ya uthamani ambao Mungu anauona kwao, ili wajijue, wajitambue. Lakini siku ya pili niliongea nao juu ya kwa kuwapa mfano wa mwanamke aliyetambua uthamani wake, alipokutana na matatizo, hatua aliyochukua.
ili kupata ufumbuzi wa tatizo lake bila kumkosea Mungu. Tukasoma habari za yule mama mjane aliyefiwa na mume wake, halafu mtu anayedai aliyekuwa anamdai mume wake akaja kudai hela yake, lakini huyu mama hakuwa na cha kulipa. Halafu sasa yule mtu anataka kuchukua watoto ambao ndio walikuwa faraja kwake yule mama. Lakini yule mama alichukua hatua ya kwenda kwa mtumishi wa Mungu ili kupata ushauri, na ushauri aliopewa akaufanyia kazi, na matokeo yake yakawa makubwa. Yule mama akalipa deni lake na watoto wakawa huru. Na ndivyo ilivyo hata sisi tunapokutana na mambo, yupo Mungu ambaye yuko tayari kutusaidia. Nikawaambia uko umuhimu wa kuwashirikisha watumishi wa Mungu unapokutana na mambo magumu kabla hujachukua hatua nyingine yoyote, ili upate maelekezo ya kutoka kwa Mungu. Hapo ndipo utakapopata ufumbuzi ulio mzuri. Leo nataka niwaoneshe wamama. Jana tuliona habari ya huyo mjane ambaye anawakilisha wanawake wa jamii ya chini. Sasa leo nataka niwaoneshe umuhimu wa ukarimu wa mwanamke katika familia. Nitazungumza nao juu ya jambo hilo ili wafike mahali waone umuhimu wa kushirikiana na waume zao katika kuwakirimu watu, kitu ambacho Mungu anakithamini na kinaleta matokeo mazuri sana katika familia zao.